Wametajwa kutawala barabara za nchini na kuzifanya himaya zao, kana kwamba masharti yote yaliyowekwa na mamlaka ya uchukuzi ya usalama barabarani NTSA na idara ya polisi ni kama jibu wa kibogoyo. Baadhi wanawajua kama watu wa nduthi au bodaboda wanaotufaa sote kwa wepesi wa usafiri, lakini tatizo ni kuwakera watumiaji wengine wa barabara. Usafiri huu una tofauti kubwa sana nchini Rwanda. Pikipiki zao almaarufu kama moto zina mpangilio mahsusi. Kanuni za barabarani nchini humo zimeweka peupe maeneo ya kuabiri na kushusha abiria. Ukipeleleza, kila mmiliki wa pikipiki ana helmeti moja tu, sheria za Rwanda zikipiga marufuku kubeba abiria zaidi ya moja.
Ntabwo byemewe kubera ko assurance tuba dufite assurance y'umuntu umwe.
Sababu ya mtu kutoruhusiwa kubeba abiria zaidi ya mmoja ni kwa sababu bima inayotolewa ni ya mtu mmoja tu.
Iyo dusizeho iy'abantu babiri, ubwo wa muntu akoze accident ntaho yamenya abarizwa, yarengana.
Lakini karibu Kenya,
Angalia mzuri, angalia, angalia.
pale pikipiki moja ina nafasi kubwa mno na uwezo wa kubeba watu hata wanne, wote wakiwa hawana hata kinga ya aina yoyote.
Kumbuka hizi pikipiki uzani wake ni mdogo sana. Sasa wewe 120 cc na unaweka gunia la zaidi ya kilo 100. Hata urefu pia wa mizigo yako hautakani uwe mrefu kiasi cha kwamba hauoni nyuma.
Nchini Rwanda sheria haziruhusu mtoto wa umri wowote ule kubebwa kwa pikipiki.
Mtoto anayeruhusiwa kubebwa tu pale ni mtoto chini ya miaka 13, na anabebwa katikati ya yule mzazi ama yule mtu mzima na yule mwendeshaji wa ile bodaboda.
Kukionekana kukiwa na ulegevu upande wa kuvaa kinga humu nchini Rwanda, wembe huo ni mkali mno, kukiwa na idara maalum ya polisi inayoshughulikia wanaovunja kanuni za barabarani.
Utambaye kasike itegeko rivuga ko acibwa amande y'ibihumbi 10, ariko acibwa umumotari utayimuhaye, umugenzi we ntabwo ari uyacibwa, acibwa umumotari wagombaga kumuha kasike.
Faini ya kutovaa helmeti ni shilingi 10,000 za Rwanda, na anayelipa pesa hizo ni mwendesha pikipiki wala sio abiria.
Mambo yote haya yakiwa sio mageni kwa waendesha pikipiki hawa, sheria sharti zifuatwe au riziki ipotee.
Polisi inatulinda, inatufundisha.
Kulingana na takwimu za NTSA, mwaka jana watu 718 walifariki kutokana na ajali za pikipiki humu nchini, huku watu 660 wakifariki mwaka huu. Kupungua kwa idadi hiyo kunatajwa kusababishwa na sheria thabiti zilizowekwa kudhibiti wanaoendesha pikipiki.
Zinapaswa kuwa jinsi umefanya katika sekta hii ya matatu, wao pia wanapaswa kuwa katika sako hizo, sababu kuna umuhimu wake.
Yote 9, 10 ni kuwa japo nauli ya bodaboda iko chini nchini Rwanda ikilinganishwa na usafiri wa matatu za umma, wengi wanaupendelea na sharti Kenya iwajibike katika kunyoosha usafiri wa aina hii. Ni kwa sababu ya masharti yote hayo yaliyoweza kuwekwa na nchi ya Rwanda ikaweza kufanya kuabiri pikipiki kuwa rahisi kama a, mwanzo unaabiri, ba, unakabidhiwa kinga yako, na cha, twende. Saida Swaleh, Nipashe Wikendi.